Ebana, leo inaonekana sio siku poa kabisa kwa upande wa Alikiba. Amekuja katika akaunti yake ya Instagram, ameposti picha yake na kusindikiza na caption ambayo inasomeka I think mmejisahaulisha kama ni lazima mchokonolewe ndiyo mfaction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia Njomba Kimbulu asiwachokonoe maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya Njomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri. For you sisumbuki tena. Najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndiye waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii, who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa, nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have nice show. Akamalizia na hashtag ambayo inasomeka kama King Kiba. Imekuwa ni kawaida yake kuweza kuweka hii hashtag. Sasa comment za wanazengo katika hii post ambayo Alikiba kaweza kuiposti ni nyingi sana, lakini wengi wanaamini ni kwamba huu sio mwandiko wa Alikiba, yaani sio akili za Alikiba zinaweza kumtuma kuweza kuandika ujumbe wa namna hii, japo kwamba wengine pia wana mention kwamba huu ujumbe moja kwa moja anawapelekea Wasafi kwa sababu wana jambo lao tarehe 31, na tukumbuke Harmonize alifanya pia jambo lake ilikuwa ni tarehe ya 25. So hapa kumtaja Njomba Kimbulu, watu wanamtaja kwamba itakuwa ni Harmonize kwa sababu kama kaweza kuwachokonoa hivi baada ya kuweka jambo lake pia mwishoni mwa mwaka, kama vile ambavyo Wasafi wameweka jambo lao mwishoni mwa mwaka. Tunafahamu kuna ile Cheers ya Diamond na Zuchu ambayo inakwenda kufanyika mwisho wa mwaka huu. Sasa Alikiba ujumbe wake bado umekuwa na tafsiri tofauti tofauti, lakini kila mtu amekuwa akiweka maoni yake. So wewe ambaye kwa sasa unafuatilia Minitalk, maoni yako yapoje? Tufahamishe kwa upande wa comment hapo, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo.